Mama Samia.
Mitano tena.
Ndugu zangu watu wenye ulemavu, habarini za mchana. Nimefurahi sana kuwaona tena. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Na ninamshukuru Mungu kwa nini muda wote mmekuwa mkitumia vyombo vya moto, lakini Mungu anawalinda. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba Mungu aendelee kutulinda kila itwapo leo. Na mimi nimekuwa nikisema jamani, Mungu hiki ulichonipa kinatosha. Tena hata leo nilikuwa naomba maombi ya hivyo. Mungu hiki ulichonipa, hiki ambacho umeruhusu kinipate kinatosha. Usiruhusu kinipate kingine tena. Kwa hiyo hayo yawe ndo maombi yetu. Kila unapotoka mwambie Mungu nakushukuru kwa hivi nilivyo, lakini usiruhusu sasa nikapata tena kingine. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, na Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutulinda kila itwapo leo. Lakini pia nishukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwenye tawi hili la Kivukoni, lakini pia viongozi wa makada Chama cha Mapinduzi, lakini ndugu zangu wanawake waendesha bajaji kwenye kituo hiki cha Ocean Road. Kwa nini niko hapa? Niko hapa kwa sababu si tu kwa ajili ya tawi hili ama kwa ajili ya Kivukoni peke yake. Hii ni kituo cha waendesha bajaji, na hapa wako waendesha bajaji mbalimbali kutoka kwenye sehemu mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa pamoja na kwamba mwenyekiti wake tunashukuru kwamba wananchi wametuamini sana, wamemwamini sana Daktari Samia Suluhu Hassan na wamemshukuru kwa kazi zake kubwa anazozifanya. Wakasema sasa tuna haja gani ya kusimamisha tena mtu mwingine wakati mambo yanayofanywa na Daktari Samia yanaonekana na yanajulikana. Kwa mimi niwashukuru sana wananchi wa eneo hili kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa kuweza kuona kwamba mgombea wetu anafaa kusimama yeye kama yeye. Lakini kwenye maeneo mengine ambayo tunatoka, kwa sababu hapa tuko watu ambao tunatoka sehemu mbalimbali, wapo wa Kinondoni, Temeke, Ilala, Kigamboni. Kwa hiyo Dar es Salaam iko hapa. Kwa hiyo tuko hapa kuendelea kuomba kwamba kwenye maeneo yetu mengine ambayo bado tunawagombea mbalimbali kama ambavyo kiongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi hapa amesema, basi tuendelee kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa nini tunaomba kura za Chama cha Mapinduzi? Kwa nini tunaendelea kuzitafuta na hasa tukiwa wanawake wenye ulemavu, na hasa tukiwa wanawake ambao tuko sawa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaendelea kuunga mkono juhudi za mwanamke mwenzetu. Ukitoka uko na bajaji yako, uzuri tuna miguu mingine Mungu ametupa ya mingine. Kwa hata unasimamisha unasema jamani, tuna uchaguzi, tunaomba kura za Chama cha Mapinduzi jamani zijae. Mheshimiwa Rais anatuangalia, ametufanyia mambo mengi, Mungu amempa uwezo mkubwa wa kuyafanya mambo makubwa ndani ya taifa letu. Sasa sisi wenyewe ni binadamu, kama mimi nimekuwa nikitolea mfano huo kwamba kawaida tu mwenyewe unatoka kwenye kioo umependeza, unaona unajiona umependeza, kawanja kako, kalipustiki kako, alafu ukitoka hakuna hata anayekwambia dada au mama umependeza. Yaani unaenda mpaka unarudi. Unajua lazima ujiulize hivi, mbona naona nimevaa tu vizuri, lakini mbona hamna hata aliyeniambia nimependeza? Umeona eh? Ya, kwa hiyo nimetolea tu mfano huo kwamba tunahitaji kutiana moyo. Binadamu tunahitaji kutiana moyo. Kwa hiyo Daktari Samia anajua yale anayoyafanya, lakini anahitaji mtu mwingine aje amwambie hapa unavyofanya kweli unafanya vizuri na tunaona. Kwa hiyo anaendelea kupata moyo kwamba da, nina kundi kubwa la huku. Alafu unajua mtu anapokusifia, anapokushukuru, unajikuta una mzigo kwamba jamani nimefanya tu hivi kimeonekana. Hivi sasa nifanye nini ili kiendelee kuonekana zaidi? Kwa kadiri ambapo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, anapata moyo, anapata nguvu ya kuendelea kupambana kwa ajili ya taifa letu. Tusiseme kwamba mbona yanajulikana, nitaongea nini yanajulikana, hapana. Hapana. Lakini pia tuendelee kuombeana sisi kwa sisi, tuendelee kupendana sisi kwa sisi watu wenye ulemavu. Jambo lako liwe jambo la mtu mwingine, jambo la mtu mwingine liwe jambo lako. Kwa hiyo umoja wetu ndio nguvu yetu na ndio ushindi wetu. Upendo ni muhimu sana na maelewano ni muhimu sana. Tuendelee kupendana ndugu zangu watu wenye ulemavu. Lakini pia niwapongeze sana, mmekuwa mkipambana sana kuhakikisha kwamba mnaajiri watu wengine lakini na wewe angalau hata ukikaa wanasema kuna mtu anaitwa Ashura. Jamani, mpigieni simu Ashura, Kuna kitu hapa kinaendelea cha kifamilia, labda yeye ana shilingi ngapi anachanga. Sasa hivi ndo tumefikia hatua hiyo. Yani imefika jamii inatutambua, familia zinatutambua kwamba tupo sisi watu wenye ulemavu. Jamani, hebu tumsikize na Ashura anasemaje, tumsikize na Jasmini anasemaje, si ndio eh? Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri la kuendelea kumshukuru Mungu kwamba sasa na sisi kwenye jamii tunatambulika. Tuendelee kuatia moyo. Mimi nimekuwa nikifanya hivyo, na sisi tunapopita tuendelee kuatia moyo hata wale wengine wenzetu ambao wako barabarani, na wenyewe watoke kule barabarani. Mwingine amezoelea tu ile, anaona mpaka nikaendeshe bajaji, mpaka nikaanzishe biashara, anaona kama ugumu. Lakini mtie moyo, mwambie mimi mwenyewe unavyoniona, saa nyingine unaweza tu kumwambia nilikuwa hivi. Nilikuwa hivi na mimi, lakini si unaniona na bajaji. Na wewe inawezekana ukawa kama mimi. Kwa hiyo tutiane moyo. Mwisho wa siku tunaweza tukajikuta wote tumeondoka barabarani. Mimi nimekuwa nikisema, lakini naona ni ubinafsi. Naona ni ubinafsi. Nimekuwa nikisema nitafurahi zaidi kuona mtu asiyekuwa na ulemavu ndio yuko barabarani anaomba, lakini sisi wote tutoke. Baadaye nacheka na huwa najicheka sana, sasa huo ni ubinafsi, lakini tuendelee kutiana moyo na hatimaye tunaweza tukafika mahali pa kwamba wote tukawa tuko tunazungumza lugha moja na tunasafiri kwenye meli moja. Yani tusifurahie kuona mwenzetu yuko na mazingira fulani, ujisikie tu uchungu kwamba hivi ingelikuwa ni mimi bado niko pale. Yamkini tu ni ile tu kuendelea kupandiwa kila siku, inawezekana toka hapa, inawezekana, nitafanyaje? Hata kama huwezi, tafuta mtu wako unayemwamini atakusaidia. Kwa hiyo tuendelee kutiana moyo ndugu zangu watu wenye ulemavu. Niwashukuru, naamini wote tumejiandikisha. Si ndio? Sasa tusiishie tu kufanya nini? Kujiandikisha. Tutoke. Kule nikotoka nimetolea mfano nikasema kwa mfano unaweza ukakaa, bwana nanili nani ataenda. Fulani ataenda kupiga. Huyu naye anambia fulani yupo ataenda. Ikupa ataenda. Ikupa naye anasema mzee Temba ataenda kupiga kura. Sasa kila mtu akisema huyu ataenda, huyu ataenda, huyu ataenda, mwisho wa siku kura zetu zinapungua. Tunajikuta saa nyingine tunaweza tukapigwa tu kwa uzembe. Unajua mkiwa na nguvu, yaani mkiwa wengi mnakuwa mnajiamini. Sasa kule kujiamini kupitiliza hakutakiwi. Wenzetu wa kule anasema bita ni bita. Yani hakuna bita ndogo, yani usiichukulie bita kwamba hii ni bita ndogo. Bita ni bita. Kwa hiyo twende. Twende kura zikajae. Mheshimiwa Rais wetu atakapoona atapata moyo, atasema ha, kumbe Watanzania wamenielewa. Na huu uchaguzi wa serikali za mitaa tunasema kwamba ni kioo chetu cha mwakani. Kupitia uchaguzi huu ndo tutajua kwamba mwakani Chama cha Mapinduzi kinaendaje. Chama cha Mapinduzi ni mlezi, Chama cha Mapinduzi ni baba, Chama cha Mapinduzi ni mama. Kila kikikaa kinaandaa mazingira kwa watu wenye ulemavu. Kila kikikaa kinaandaa mazingira kwa watu wenye ulemavu. Tukigombea tunapewa nafasi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ya kwangu ni hayo. Niseme Mungu awabariki, lakini pia nawashukuru kwa jinsi ambavyo mmeendelea kukipenda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niendelee kuwaombea sana sana sana. Tunazidi kukumbushana kwa sababu sisi watu wenye ulemavu unakuta kila mtu anakuwa na imani yake ya kidini, lakini pia na imani yake ya kisiasa. Sasa kwa wale ambao hatuko nao imani moja, tunakuwa tunawaambia jamani, basi oneni haya yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Ukiwa kama mtu mwenye ulemavu bado una haja ya kwenda chama kingine kweli? Kwa hiyo ya kwangu ni hayo ndugu zangu watu wenye ulemavu na marafiki zangu wapendwa wangu, Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Pili Birahi, ni mwenyekiti wa jumuiya makada wa Chama cha Mapinduzi ya watu wenye ulemavu, lakini pia ni mratibu wa zoezi hili la Mheshimiwa Stella Ikupa mbunge. Leo tuko hapa kwa lengo moja tu, lengo la kukumbushana kitu gani tufanye tarehe 27. Tunaelekea tuko kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mheshimiwa ameona ni vema aweze kutembea hatua kwa hatua au vituo kwa vituo kukutana na ndugu zake wenye ulemavu na kukumbushana tarehe 27 kitu gani tufanye kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama makada tunasema kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kusimama na kitaendelea kushika dola milele na milele. Sasa ili tuende kudhihirisha jambo hili ni tarehe 27 ndio ukweli wetu utakuwa wa kweli tumesema. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kwanza niwashukuru ndugu zangu.
Wenye ulemavu wenzangu ambao tumeweza kujumuika na mmekaa hapa muda, kwa uvumilivu wenu Mungu awabariki. Lakini pia nipende kuwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa eneo hili ambao ndio wenyeji kwa kutusubiria wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru sana. Lakini nipende kumtambulisha mgeni wetu, mgeni rasmi, mbunge, kwamba hao unaowaona hapa ni wanawake waendesha bajaji katika eneo hili la Ocean Road. Kwa ni wanawake wanguli, wanawake mashupavu wenye ulemavu wanaweza kutumia ile 2% kwa vitendo kwamba wana bajaji wanaendesha. Kwa hiki ni kijiwe chetu kizuri ambapo wanatoa huduma kwa wagonjwa, wanatoa huduma kwa watu mbalimbali, na kutangaza kwamba ulemavu si ugonjwa au kuwa mlemavu siwezi kubaki nyuma, kwamba sisi tunaendelea kusonga mbele. Lakini pamoja na hilo, niko na katibu wangu, pamoja kuwa ni katibu wa jumuiya Makada, ila ni mwenyekiti wa vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Dar es Salaam. Anasimamia vyama 12 kwenye huu mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mzee wangu mzee Temba, nakushukuru sana.